Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Mtumishi Joven kutoka huduma ya Gospel Alarm. Leo kuna somo jipya ambalo tunalileta kwa njia ya audio. Kichwa cha somo kinasema kushughulikia nguvu inayoathiri nafasi. Nguvu inayoathiri nafasi. Nguvu inayoathiri nafasi. Nafasi maana ya position au maana ya posti. Nguvu inayoathiri nafasi. Kushughulikia nguvu inayoathiri nafasi. Nafasi maana ya position au nafasi maana ya posti. Tunasoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 21. Matendo sura ya 12 mstari wa 21. Biblia inasema hivi: basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Nitarudia. Basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Sasa nataka nikwambie, nataka niseme kwamba kwenye nafasi yoyote ile kuna nguvu ambayo inaendesha ile nafasi. Inawezekana ikawa ni nguvu ya Mungu au inawezekana ikawa ni nguvu ya mashetani. Ukiangalia hapa kwa Herode, mpaka anapotaka kuzungumza na wananchi wakamwelewa, anaanza kwenda kuikaa kwenye kiti chake cha kifalme, ndipo anazungumza. Na ukiendelea historia hii unaona kwamba wananchi walikuja kumwelewa kwa hotuba yake. Nataka nikwambie kwamba kuna nguvu ambayo ilikuwa kwenye kiti cha Herode, au naweza nikasema kuna nguvu fulani iliyokuwa kwenye nafasi ya kifalme, kwenye nafasi ya kiutawala, kwenye kile kiti. Kiti maana ya nafasi, kiti maana ya nafasi. Kuna nguvu inayoendesha nafasi fulani fulani. Yawezekana wewe uko kwenye familia yako, wewe ni baba, hiyo ni nafasi. Au wewe ni mama, hiyo ni nafasi. Kuna nguvu ambayo inaendesha hiyo nafasi. Kuna nguvu inayoendesha hiyo nafasi, na ndio maana unakuta kwenye familia mababa wanafeli majukumu yao, mama wanafeli majukumu yao. Kwa sababu gani? Kwenye hiyo nafasi wamekuta nguvu fulani ya shetani ambayo inatawala hiyo nguvu. Sasa hiyo nguvu, nguvu ya shetani inayotawala hiyo nafasi. Sasa hiyo nguvu inapotawala hiyo nafasi, inampelekea yule aliyekalia hiyo nafasi kufanya vitu ambavyo ile nguvu inataka, kufanya vitu ambavyo ile nguvu inataka. Kama ni nguvu ya Mungu yenye kukufanikisha, ikakaa kwenye ile nafasi, ikaanza kutenda kazi kwenye nafasi fulani, huyo mtu moja kwa moja atafanya kazi zake kwa kufanikisha, atafanikisha. Sasa hapa nazungumza kwa wale ambao wako kwenye nafasi fulani fulani. Inawezekana kabisa wewe ni mchungaji, hiyo ni nafasi, hiyo ni nafasi, hiyo ni nafasi. Inawezekana kabisa wewe ni mzee wa kanisa, hiyo ni nafasi. Wewe ni kiongozi fulani kwenye mtaa wako, hiyo ni nafasi. Wewe ni baba au mama, hiyo ni nafasi. Wewe ni mtoto wangapi kwenye familia yako, hiyo ni nafasi. Wewe pale kazini ni supervisor, hiyo ni nafasi. Au ni mfanyakazi wa kawaida, hiyo ni nafasi. Au ni msimamizi fulani, hizo zote ni nafasi. Sasa ili mtu aweze kufanikiwa kwenye nafasi fulani, lazima nguvu fulani ikae. Lazima nguvu fulani ya Mungu itende kazi kwenye ile nafasi. Sasa nguvu ya Mungu inapokaa pale kwenye ile nafasi na kutenda kazi, yule mtu moja kwa moja anaweza kufanikisha mambo yake, au anaweza akaifanikisha kazi yake, au akatenda kazi kwa ustadi wa hali ya juu. Sasa na ndio maana ukitaka kuangalia utaona kwamba Daudi alipoingia kwenye ufalme, alipoingia kukalia ile nafasi ya kifalme, alikuta ile nafasi kuna nguvu fulani pale, ilikuwa pale kwenye ile nafasi. Sasa Daudi pamoja na kwamba alikuwa ni rafiki wa Mungu, lakini alipoingia kwenye ile nafasi ya kifalme, moja kwa moja uongozi wake ukawa hovyo.
Uongozi wake ukawa hovyo hovyo hovyo. Tunasoma Biblia inasema kwamba ndani ya miaka 3 ya uongozi wake njaa ikaitafuna nchi. Hebu tazama, ni rafiki wa Mungu, ni mtu wa Mungu, lakini kwenye uongozi wake njaa inatafuna nchi, na yeye ndiye kiongozi. Kwa miaka 3 ya mwanzo njaa inatafuna nchi. Tatizo lilikuwa sio kwa Daudi, tatizo lilikuwa kwenye ile nafasi ambayo aliingia kuikalia. Ile nafasi ilikuwa inatawaliwa na nguvu fulani ambayo ilikuwa ni nguvu ambayo inaleta au inatengeneza matokeo hasi. Inawezekana sasa wewe unaenda kutafuta kazi fulani kwenye kampuni fulani, kwenye hoteli fulani, unaenda kutafuta kazi, ukapewa kazi pale, ukapewa kazi labda ya supervisor. Kumbuka hiyo kazi ilikuwa haiko pale kukusubiri. Kuna mtu alitoka kwenye hiyo nafasi ya supervisor akatoka akaenda sehemu nyingine. Inawezekana alifanyiwa vitu vingine pale akatoka kwenye ile nafasi. Inawezekana katika kutoka kwake alizungumza maneno fulani fulani akiwa supervisor, akazungumza vitu fulani fulani, sasa akaondoka, wewe ukaenda pale kuomba ile nafasi, ukakalia kile kiti. Maana yake ni kwamba ukakalia nafasi ya supervisor. Naposema nafasi nazungumzia, au naposema kiti sizungumzii kiti cha kukalia, nazungumzia nafasi au position au posti. Sasa wewe ukaenda pale ukakalia hiyo nafasi ukaanza kufanya kazi. Kumbuka hiyo nafasi tayari inatawaliwa na maneno fulani ambayo aliondoka alitamka. Sasa katika kutamka ile nafasi ikaanza kutawaliwa na nguvu, nguvu zikaanza.